21-22 nilifanya kaguzi moja ya kiufundi katika sekta ya elimu yenye lengo la kupima thamani halisi ya fedha iliyotumika ikilinganishwa na ubora wa kazi iliyofanyika kwenye mradi wa ujenzi chini ya sekta ya elimu. Katika ukaguzi wangu niliweza kubainisha namna gani ya kupanga ujenzi na majengo ya skuli, usanifu na uandaaji wa zabuni, mchakato wa ununuzi na ukandarasi na wakandarasi, ushauri elekezi, bidhaa na huduma, pamoja na mambo mengineyo. Dosari zifuatazo ziliweza kubainika. Moja, kujitokeza kwa ongezeko la gharama yenye thamani ya shilingi bilioni 4.24 kusikoendana na uhalisia wa makadirio ya mikataba. Katika ukaguzi uliofanyika, nimebaini kujitokeza kwa ongezeko kubwa la gharama zenye thamani ya shilingi bilioni 4.24 ambazo haziendani na uhalisia wa makadirio ambazo kwa skuli zote 12, jambo ambalo ni kwenda kinyume na kanuni 125 kanuni ya kwanza na ya pili ya kanuni ya ununuzi na uondoshaji ya kanuni ya ununuzi wa umma ya mwaka 2021 na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ununuzi na uondoshaji wa mali ya umma nambari 11 mwaka 2016. Aidha, ukaguzi wangu ulifanya majadiliano na maafisa na wahandisi kutoka Wizara ya Elimu yalionyesha kuwa tofauti hiyo huenda ilichangiwa na kufanyika kwa makisio kusikokuwa na umakini na usahihi kwa upande wa gharama za miradi, yani engineer estimate, ambapo kulibainika kujitokeza kwa ongezeko kubwa la gharama kabla hata ya utekelezaji wa miradi husika. Hii ni kutokana na kukosekana kwa umakini wa wakadiriaji vipimo katika Wizara ya Elimu. Mbili, makadirio ya ziada yenye thamani ya shilingi kujitokeza kwa makadirio ya ziada yenye thamani ya shilingi bilioni 4.14 kusikoendana na uhalisia wa kazi iliyofanyika. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukaguzi wangu umefanya tathmini ya kazi iliyotekelezwa kwa kupima thamani halisi ya fedha iliyotumika na kubaini kuwa jumla ya thamani ya kazi kwa mazingatio ya mikataba ya awali pamoja na mikataba ya nyongeza kazi ilikuwa shilingi bilioni 28.36 zilizowasilishwa na wakandarasi kwa ajili ya kuombewa malipo, isipokuwa ujenzi wa skuli ya Mtopepo kwa mkataba mpya baada ya kusitishwa na skuli ya Pujini ambayo tathmini yake ya fedha ilikuwa inapitiwa na mshauri. Timu yangu ya ukaguzi ilifanya vipimo vipya kwa kuwashirikisha wahandisi wa Wizara ya Elimu pamoja na wawakilishi wa wakandarasi waliotekeleza miradi husika na kubaini kiasi cha michoro ya ujenzi na thamani halisi ya kazi hizo zilizotekelezwa zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 24.22 na kupelekea kujitokeza kwa ziada ya shilingi bilioni 4.14 ambapo ilikuwa ni makadirio yasiyoendana na uhalisia wa thamani halisi ya kazi iliyofanyika kwa mujibu wa michoro iliyoandaliwa, ambapo gharama hizo zimewasilishwa Wizara ya Elimu kwa lengo la kufanyiwa malipo, jambo ambalo malipo ya fedha hizo hayaendani na uhalisia wa kazi iliyofanyika. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ongezeko la shilingi bilioni 4.14 limetokana na sababu zifuatazo. Moja, uwepo wa makadirio makubwa ya vifaa kusikoendana na uhalisia wa kazi husika. Mbili, uwepo wa shughuli moja kuombewa fedha zaidi ya mara moja. Tatu, kuwasilishwa kwa maombi ya fedha kwa kazi ambazo hazikutekelezwa. Nne, kurudiwa kuombewa fedha kwa shughuli ambazo hazina uhalisia wa utekelezaji wake. Tano, kuwasilishwa kwa maombi ya fedha kwa kazi ambazo hazikupaswa kulipwa. Sita, ukosefu wa umakini katika uandaaji wa vipimo vipya kabla ya malipo ya kazi zilizotekelezwa. Hii pia ilitokana na kutokuandaliwa ipasavyo kwa uthamini wa kazi ya nyongeza na ukosefu wa karatasi za vipimo ambazo zinapaswa kutayarishwa na mshauri mkuu wa kazi yoyote inayofanyika. Lakini mwisho, Wizara ya Elimu ilitumia kazi za ziada kama ni sehemu ya kuibebesha mzigo wa hasara serikali kwa kutokuzingatia thamani halisi ya fedha kwa kazi iliyofanyika. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, dosari ya tatu ni kufanyika kwa malipo ya vitu visivyokuwa na ubora yenye thamani ya shilingi milioni 154.85. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Katika kupitia mapitio ya malipo ya mikataba, ukaguzi wangu ulibaini kuwa jumla shilingi milioni 154.85 zililipwa kwa wakandarasi licha ya kazi zilizofanyika hazikuwa na ubora unaotakiwa. Malipo ya kazi zisizoridhisha na zilizokuwa hazina ubora yalibainishwa kwa skuli zilizojengwa ikiwemo skuli ya Mwanakwerekwe, skuli ya Bitiamrani, skuli ya Mwambe na skuli ya msingi Pujini. Mfano wa kazi zisizoridhisha ambazo zimefanyiwa malipo ni kama zifuatavyo. Malipo yalijumuisha viwango duni vya kumalizia sakafu, ununuzi wa vizima joto, vizima moto chini ya kiwango kilichotakiwa na BOQ, lakini pia uwekaji wa balbu kinyume na mkataba. Mkataba unataka tuweke fluorescent kwa gharama fluorescent, lakini shule zile zimewekewa balbu za kawaida. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hii ilitokana na kutokuwepo kwa usimamizi imara wa ukaguzi na ukaguzi wa kutosha wa kazi zilizotekelezwa pamoja na uwepo wa tathmini duni ya ubora wa kazi zilizotekelezwa kabla ya kufanyika kwa malipo. Lakini nne ni kuongezeka kwa bei ya mikataba mitano kwa thamani ya shilingi milioni 721.57. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kutokana na mapitio ya ripoti ya tathmini na mikataba iliyotiwa saini kati ya Wizara ya Elimu na wakandarasi, ukaguzi wangu ulibaini tofauti kati ya kiasi cha zabuni kilichokubaliwa na kiasi kilichosainiwa katika mikataba. Ukaguzi ulibaini kuwa katika mikataba mitano kati ya 12 iliyotolewa ilibainika bei iliyotolewa ilivuka makadirio ya mhandisi kwa kiasi ambacho kilikuwa kati ya shilingi milioni 9.28 hadi shilingi milioni 257.811. Hii ina maana kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi, gharama za miradi ilikuwa tayari zimeongezeka. Mambo yafuatayo yaliathiri uwazi na ufanisi wa udhibiti wa gharama katika hatua muhimu za mchakato wa manunuzi. Moja, ukiukwaji wa matakwa manunuzi ya umma kama vile kutoa kandarasi kwa wazabuni wasioomba. Mbili, kutokuwepo kwa vibali vya bodi ya zabuni na kwa ripoti ya tathmini na mukhtasari wa mazungumzo. Lakini tatu, kutokupatiwa kwa ripoti za tathmini, jambo ambalo limebaini kitengo cha usimamizi wa manunuzi kuwa sehemu ya kamati ya tathmini. Lakini nne, kupewa mikataba kwa wakandarasi kabla kuhakikiwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nichukue fursa hii kuushauri uongozi wa sekta ya elimu kuhakikisha wanasimamia na kuweka misingi imara itakayohakikisha uwepo wa matumizi bora ya rasilimali za umma pamoja na kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi zao ili kuweza kukabiliana na majukumu yao ya kazi kwa uweledi na kwa kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa fedha za umma, ikiwemo kuhakikisha fedha zilizotengwa kwa ajili ya usimamizi wa miradi ya maendeleo zinatumika kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha. Mheshimiwa